Ya katibu tawala kupitia idara ya afya mkoa kuona ni namna gani sisi tunahitaji kupata kipaumbele na huenda sisi tukawa ni miongoni mwa watu walionufaika wa kwanza. Lakini tunawashukuru sana Mheshimiwa Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri, wadau wetu wa Chali kwa kupitia ofisi yetu ya mkoa ya afya wamekubali kuwezesha watu 39 ili kupata mafunzo haya.
Umeona tumechukua halmashauri yako, bado wizara haijapata hela ya kutosha au bado hawajaanza kufundisha kwenye halmashauri. Lakini mkoa kwa kuona umuhimu wa Ngorongoro kwa sababu mko mpakani kabisa, tukaona tutafute mdau yeyote ambaye ataweza kutusaidia kuwapitisha watoa huduma, hasa watoa huduma pamoja na ile timu ya surveillance kwa ajili ya kumanage kama in case wakipata kesi yoyote waweze kuimanage. Kwa hiyo unapoona hapa wamechukua kada tofauti kama ulivyoambiwa, kuna madaktari, wauguzi, kuna madereva, kuna wahudumu wa afya, kuna wahudumu wa vyumba vya kuhudumia maiti, kuna na maafisa afya. Kwa hiyo tumechukua kwa kada hiyo kwa uchache huo, lakini sio kwamba ni mafunzo ambayo tumepata rasilimali kwa ajili ya kufundishia. Labda baadaye zikitoka rasilimali sasa tutafundisha wengi zaidi, lakini sisi kama mkoa bado tunaendelea kuomba wadau ili watusaidie. Tukipata mdau mwingine tunaweza tukaja tukakwambia tunaomba tufundishe wengine, namna hiyo kidogo kidogo mpaka tutakapomaliza, kwa sababu tumeona ni ugonjwa mpya mpya kabisa. Kwa hiyo na kila kitu kinakuwa ni kipya. Tusipowapitisha watoa huduma, bahati mbaya tukapata kesi, wanaweza wakakimbia. Kwa hiyo ndio maana tuliona tuwapitishe kwanza, na watakapoondoka wataenda kufundisha wenzao, kwa sababu hatutaweza kufundisha watu wote. Tunaamini wataenda kufundisha wenzao, na daktari alisema amechukua kwenye vituo vya afya, kwenye dispensary bado hajachukua.
Tunalo tishio, na tishio hili ni kubwa, sio kwa nchi yetu tu, lakini ni tishio kwa dunia nzima. Linahatarisha usalama wa watu na kwa maana ya afya, lakini limeleta athari nyingine pia ambayo inatishia pia athari za kiuchumi. Nimezoea kusafiri kutoka Loliondo nikipita njia hii ya Karatu kwenda Arusha, lakini ilikuwa unatoka kuanzia pale kwenye njia panda pale Olduvai Gorge, unakutana na magari ya watalii umo kwenye kona za milima ya Ngorongoro, hata mnafika mahali ni kama mnataka kugongana hivi, magari ni mengi, ni mengi. Siku nasafiri nakuja huku nikielekea Dodoma, sikukutana na gari hata moja, ama linanipita au tunalipita au tunakutana nalo. Sikukutana nayo lolote. Kwa hiyo corona imefika, imeleta matishio hayo, afya za watu, lakini imetishia ajira, inatishia uchumi. Kwa hiyo kila kitu kinasambaratika. Corona umekuwa ni ugonjwa umeitikisa dunia kwa namna ya pekee ambayo nadhani haijawahi kutokea. Tunazo juhudi nyingi tumezifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapambana corona, ikiwemo hii ambayo inaratibiwa sasa na mkoa. Lakini wakati shughuli hii inaratibiwa na mkoa, kama wilaya ni lazima tuwe mstari wa mbele kujiongeza na kufanya juhudi za kuhakikisha tuna mikakati inayoeleweka ya kupambana na corona. Nilikwisha kutoa maelekezo kadhaa wa kadhaa, na ninaamini maelekezo hayo yote niliyoyatoa yamefanyiwa kazi. Sasa nitafanya tathmini ya kuyaona hayo yaliyofanyiwa kazi, lakini niseme pia kwamba yako maeneo ambayo ninayaona yana magepu. Natumie fursa hii kuyasema. Niitumie hadhara hii kusema. Jambo la kwanza, minada. Nimejaribu kufuatilia minada yetu, sijaona juhudi zinazofanyika za kusimamia minada kuhakikisha kwamba zoezi nililoliona hapo nje, maji watu wananawa na nini, yanafanyika huko. Sijaona. Ninafuatilia kwa karibu sana minada yote na ninaweza kusema kuna magepu huko. Nitumie fursa hii na hadhara hii kuelekeza idara ya afya, hakikisheni maeneo yote yenye mkusanyiko mnakagua na kufuatilia kuhakikisha zile taratibu na miongozo iliyotolewa na Wizara ya Afya inatekelezwa. Mkusanyiko ni minadani, makanisani, na hata mchunguze maeneo mengine yote ambayo sijayataja ambayo kwa kweli yana mikusanyiko. Chunguzeni kuona nini kinaendelea huko. Nasema idara ya afya tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatekeleza hilo. Na haya mambo tutayafanikiwa tu kama tutapendana, tutaheshimiana na kila mtu atatimiza wajibu wake. Basi baada ya kusema maneno haya, naomba nitamke kwamba semina yetu imefunguliwa. Asante.